Asante, asante, asante sana wababa wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wana IBM Channel, MBM Channel, Isa Benson Mwakilembe, Shio, The Rich Voice na wengine wengi wote ambao wamekuwa wakitufuatilia. Lengo kubwa ni kwamba tunataka kuhakikisha kwamba watu hatuishi maisha yale ambayo ni maisha basi maisha ya michongo michongo. Lakini kifupi ni kwamba mpaka sasa hivi katika mgogoro huu ambao unaendelea uko upande wa Urusi, ni kwamba Urusi ama Vladimir Putin, mtata huyu mbaba wa kivita, jasusi wa zamani uko la mashariki, KGB hususan nchini Ujerumani, ameshinda kwa asilimia 100, ameshinda kwa asilimia 100, kwa sababu mpaka sasa hivi inachoonekana ni kwamba uchumi wa Ulaya unapondeka pondeka, uchumi wa Ulaya unapondeka pondeka, wananchi nchini Ulaya wanapiga ukunga, wananchi wanahangaika, wananchi wanaandamana kila siku. Middle class wanazidi kushuka chini na kufilisika kwa sababu tu msambazaji mkubwa walizoea vya kunyonga, vya kuchinja wameshindwa, walizoea mizoga vya kuchinjwa wameshindwa. Sababu kumbukeni ya kwamba Urusi huyu ndo msambazaji mkubwa wa chakula barani Ulaya. Urusi huyu huyu ndo msambazaji mkubwa wa gesi barani Ulaya. Urusi huyu huyu ndo msambazaji mkubwa wa mafuta barani Ulaya. Urusi huyu huyu ndo msambazaji mkubwa wa nafaka barani Ulaya. Urusi huyu huyu ndo msambazaji mkubwa wa madini ya dhahabu, uranium, almasi barani Ulaya. Urusi huyu huyu ndo mtu ambaye aliamua kufunga bomba. Hebu mwangalie Putin jinsi alivyo, angalia jinsi Urusi ilivyo. Aliamua kufunga bomba lenye urefu wa kilomita 1000 zaidi ya 300 kutoka Moscow kupitia Black Sea kwenda mpaka Ujerumani, bomba ambalo lilikuwa linasambaza gesi asilimia 40 ya gesi yote Ulaya imetoka Urusi. Asilimia 40 imetoka Urusi. Urusi huyu huyu ndo ambaye amekuwa akiwauzia mafuta kwa bei nafuu miaka nenda rudi. Sasa hivi angalia alipowawini sasa, wamekuja wamemwekea vikwazo Vladimir Putin. Wamempiga pini Vladimir Putin kwa lengo la kumwangusha Putin, kwa lengo la kuua uchumi wa Urusi, kwa lengo la kufanya Warusi wengi wateseke, wahangaike kwa miaka mingi, lakini matokeo yake ni kwamba vikwazo hivyo vimewarudia wao wenyewe. Umoja wa Ulaya umetangaza kwamba ifikapo umoja commission ya Umoja wa Ulaya, wakina Bi Ursula wale Jelen wamesema kwamba hali ya uchumi Ulaya ni mbaya. Wamekiri kabisa kwamba hali ya uchumi Ulaya ni mbaya, wanateseka mno, uhaba wa gesi na mafuta unaenda kuangamiza familia za wazungu, na Umoja wa Ulaya umetahadharisha familia, wafanyabiashara, wenye viwanda huko, na umetahadharisha kwamba hali ni mbaya, tunaenda kwenye hali mbaya kutokana na uhaba, kwa sababu vita ambavyo vipo sasa hivi, vita ambavyo vipo sasa hivi wanazengo, vita ambavyo vipo sasa hivi ni vita vya uchumi. Vita vya kiuchumi ndo vita vibaya mno duniani, sababu watu wanakufa kimya kimya, watu wanateseka kimya kimya. Vita vya kiuchumi ndo vita vya hovyo na vibaya zaidi ulimwenguni. Sasa Urusi amewashika kwenye mshono, Urusi amewapiga, amewashikilia, amewapiga pini, amewashikilia, amewakamatia chini kwamba wazungu hamna kwenye, kwa sababu lengo la Umoja wa Ulaya, NATO. Na tunaambia watu kwamba Urusi hapigani na Ukraine peke yake. Watu hao, haya Mpoki wewe, Mpoki. Urusi hapigani na Ukraine. Urusi anapigana na mataifa zaidi ya 40. Watu hapa naona kwa wewe, Urusi hapigani na Ukraine. Urusi hapigani na Ukraine. Urusi anapigana na mataifa zaidi ya 40 ikiwemo NATO. Ikiwemo NATO. Urusi hapigani na Ukraine. Ukraine hamwezi Urusi hata kidogo. Ukraine ni shamba la bibi tu, na Ukraine hamuwezi Urusi. Ambaye yuko pale Ukraine sasa hivi, ambaye yuko pale Ukraine sasa hivi sio Ukraine katika uhalisia, ambaye yuko Ukraine ni Marekani na Umoja wa Ulaya. Ambaye yuko Ukraine ni Marekani na Umoja wa Ulaya. Lakini huku duniani, oh, Ukraine huyu akakampiga, lakini watu wajua kwamba Urusi hapambani na Ukraine yenyewe wanazengo. Ukraine kanchi kadogo vile. Ndio maana unaona Marekani yuko vitani, anapeleka kila kitu, kila wiki anapeleka pesa. Kila wiki anapeleka pesa. Kila wiki utasikia ameidhinisha trilioni 2, kaidhinisha milioni 700, kaidhinisha milioni 800, kaidhinisha kila wiki mpaka sasa hivi ametoa zaidi ya bilioni 25 kuelekea bilioni 40 mpaka sasa hivi. Combine na Umoja wa Ulaya wameshatoa zaidi ya bilioni 80 kwenda nchini Ukraine. Wametoa.
Sasa utasema hapo Urusi anapigana na Ukraine. Urusi hapigani na Ukraine, yuko vitani na Marekani, yuko vitani na mataifa zaidi ya 30. Ndio maana sasa hivi, sasa vita ambavyo viko sasa hivi, upande wa pili Urusi anapambana na Ukraine, yupo kwenye battlefield, yupo kwenye field. Russia is on the field fighting for the interest, fighting for the security of the people of Russia. Yuko vitani, anapambana kulinda maslahi yake, kulinda usalama wa Urusi kwa maisha ya baadaye. Hivi vita sio vya leo, hivi vita ni vya baadaye. Ni vita, ni Urusi, ni Putin dhidi ya manyang'au ya maadui wake wa muda mrefu. Vita hivi sio vya leo, hivi vita ni vya baadaye sana. Sasa anapigana huku kwenye upande wa vita battlefield, anapigana huku kwenye vita vya kiuchumi, anapigana huku kwenye vita vya kipropaganda, anapigana huku kwenye vita vya kimtandao, huku yuko busy kulinda maslahi yake. Sasa angalia, yaani Urusi yupo, Vladimir Putin yupo katika vita vikubwa mno ambavyo huku ulimwenguni unaweza kusema oh, Urusi hamna kitu, Urusi si lolote huku ulimwenguni huko. Lakini Urusi yuko katika vita vikubwa mno, vita vizito ambavyo katika ulimwengu wa kawaida unaweza ukachukulia poa, lakini vita vigumu mno ambavyo anapigana Vladimir Putin ni vigumu sana. Ni vigumu sana. Ni vigumu mno. Ni huku Afrika tu ndio wanashangaa, Urusi hamna kitu, lakini Urusi Vladimir Putin ni mwamba. Ameitetemesha dunia, ameitetemesha Ulaya, ametetemesha Afrika. Yuko mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, yuko vitani. Sio nchi ya kawaida hiyo. Hiyo sio nguvu ya kawaida, hiyo ni nguvu nyingine, hiyo ni nguvu ya kimungu. Ni nguvu ya kimungu. Ndio maana Kadyrov, mtata huyu wa Chechnya ambaye naye pia kapeleka vikosi. Kadyrov amepeleka vikosi 10,000 kwenda kumsaidia mtata Vladimir Putin kuongeza nguvu. Vikosi zaidi ya 10,000 kutembeza kichapo, kuweka heshima mjini. Na Urusi akishindwa, anatakiwa kushindwa. Ndio maana amesimama pale po kidete. Yupo kidete pale, hataki kushindwa. Kwanza niwaibie siri. Niwaibie siri. Urusi ndio taifa pekee ambalo watu wake wengi wanapenda zaidi kufuga paka kuliko kufuga mbwa. Wengi mko juu, nimekuongezea kidogo dodoso. Urusi ndio taifa pekee ambalo ulimwenguni watu wake wengi wanapenda kufuga paka kuliko kufuga mbwa. Na Vladimir Putin alivyoingia madarakani alikuta ikulu pananuka bangi, pananuka sigara, wavuta bangi ni wengi pale ikulu, wamejaa wavuta bangi ikulu. Aliingia Vladimir Putin madarakani miaka 2000, amekuta ikulu wamejaa wavuta bangi, wanavuta sigara tu mle ndani, wala rushwa kubwa, wanaharibu uchumi wa nchi. Alivyoingia paka akasema hivi, kuanzia leo sitaki kuona mtu yoyote ndani ya Kremlin, ndani ya ikulu ya Moscow Kremlin, sitaki kuona mtu yoyote anavuta sigara. Sitaki kuona mtu yoyote anavuta sigara. Akaunguruma mtaalamu Putin. Na akasema na Vladimir Putin ni mmoja wa viongozi wachache ulimwenguni ambao havuti sigara kabisa. Havuti sigara kabisa. Yupo smart. Vita ambavyo Urusi anapigana, vita ambavyo Putin, ndio maana Putin huwa anafanya mpaka matambiko. Utafikiri Mwafrika yule jamaa. Putin anafanya mpaka matambiko ambayo huko mnaita uchawi. Anaombewa mpaka na waganga wakubwa wa nchi, anaombewa nao. Anaombewa mpaka na mapristi wa bishop wakubwa wa nchi, anaongea nao, anaombewa nao. Hachagui. Hachagui. Sasa sio mtu wa kawaida. Vita ambavyo anapigana ni vita vya kimungu. Ni vita vya kufa kupona. Yaani akiumba Urusi akilega kiumba imekula kwake mazima. Urusi akilega kiumba tu imekula kwake mazima. Yaani mazima imekula kwake. Kwa inabidi asimame kidete. Asimame kidete aangalie, inabidi apambane. Anapewa vita vya kimungu. Pigana na mataifa zaidi ya 30. Sio kazi ndogo. Watu wao Zelensky hawezi pigana na Urusi hata siku moja. Watu wao Ukraine hawezi pigana na Urusi hata siku moja. Ni taifa kubwa lenye nguvu duniani, hawezi hata kidogo. Ndio maana Marekani ameamua kwenda front. Uingereza yuko front, Umoja wa Ulaya uko front, lakini Urusi amefunga, amezuia usambazaji wa mafuta, usambazaji wa gesi, usambazaji wa chakula, huduma zote zipo closed. No money, no services. No money, no services. Huduma zote zipo closed. Sasa wanambwela mbwela wazungu, wanambwela mbwela, wanatafutana, hakuna gesi, hali ni mbaya, kwangu pakavu, Etia mchuzi wakina Halima Nchokono, Kajamandani, wanambwena, wanahangaika huku na kule. Na Umoja wa Ulaya, the Commission of European Union has announced. The Commission of European Union has announced the downfalls, the downtowns of the economy, kwamba ifikapo mwaka 2000, tunakoelekea, wamesema hivi, tunakoelekea sasa hivi, jamani, familia, wenye viwanda, wafanyabiashara, wawekezaji, viongozi, tunakoelekea hali ya Ulaya ni mbaya, kila mtu awe tayari, hali ni mbaya. Amewadhibiti Urusi, amewadhibiti, amewashika pabaya wazungu, wanahangaika, wanateseka, wanamtamani vibaya mno. Ndio maana vita hivi vya Urusi ni vita vikubwa ambavyo Urusi hivi vita vikubwa mno. This is not just only an operation. This is just not only an operation. This is the real war. Is the real fighting. Ni vita kamili ambavyo vinapiganwa hapo, sio operation ya kawaida. Ni moja operation kubwa ambayo haijawahi kufanywa tangu 1945, kubwa mno. Vita vya Urusi kwa kweli ni vita vyenye gharama kubwa. Ni vita ambavyo vimesababisha uchumi wa dunia umeyumba, mtafaruko, mambo hayajakaa sawa, pesa hakuna mifukoni, wazungu wanaandamana. Wazungu wanaandamana Ulaya, wazungu wanatafutana Ulaya, hawajui pa kwenda, wanatafutana vibaya mno wazungu, kwa sababu the real situation down on the ground is really bad, is really worse. The real situation, hali halisi inatisha Ulaya kwenye upande wa uchumi. Hawajazoea. Uchumi wa Ujerumani unaporomoka, uchumi wa Uingereza unaporomoka, uchumi wa Ufaransa unaporomoka, uchumi wa Spain unaporomoka. Inabidi sawa, yani ndio maana sasa hivi wana insist kwamba the way forward we need to meet, let us meet and negotiate and talk in a peaceful way. Tukutane tumalize huu upumbavu, ujinga ujinga, tukutane na watu kila siku wanauawa, kila siku wanakufa nchini Ukraine. Hali ni mbaya. Na ndio maana wanamtamani mno, wamtamani mno. Kwa hivi vita wasipokuwa makini vitaendelea, na lazima vita viondoke na watu. Vita vina tabia ya kuondoka na watu. Vita vina tabia ya kuondoka na watu. Hakuna mtu ambaye atabaki salama wasipokuwa makini wazungu wakayamaliza. Na je, Putin akubali kwamba maeneo yote arudishe? Akirudisha maeneo ameshindwa vita. Akirudisha tu maeneo ameshindwa vita. Na akirudisha tu mwisho wake, mwisho wa kuongoza Urusi maisha. Akirudisha tu maeneo, apambane mpaka mwisho, asimame mpaka tone la mwisho, afe kiume, afe kisabuni, ili aweke heshima duniani. Mwisho wa siku watu wazidi kuheshimiana. Putin kabadilisha ulimwengu. Putin amebadilisha taswira. Putin amebadilisha maisha ya watu. Putin ametingisha mifumo, katingisha wakubwa, katingisha makampuni, katingisha maisha ya watu, kwa sababu Urusi ina kila kitu. Anataka aje aheshimike kama Peter the Great. Anataka aje aheshimike kama Joseph Stalin. Anataka aje aheshimike kama Vladimir Lenin. Hataki kuja kuwa kiongozi wa hovyo ambao amewahi kuongoza Urusi. Putin anataka heshima, hataki kuja kuwa kiongozi wa hovyo ambao amewahi kuongoza Urusi kama ilivyokuwa kwa Peter Khrushchev, kama ilivyokuwa kwa Michael Gorbachev, kama ilivyokuwa kwa Boris Yeltsin, mchekacheka hovyo. Anataka akiondoka madarakani acha heshima ambayo imesimamia kucha. Ni kwa maslahi ya Warusi walio wengi, ndio lengo kubwa la Vladimir Putin, ndio lengo kubwa la Vladimir Putin. Sasa akishindwa tu vita imekula. Imekula mazima, imekula kwake, imekula nje, imekula ndani. Ndio maana inabidi asimame mwanzo mwisho, asimame mwanzo mwisho. Liwalo na liwe, lakini lazima ushindi upatikane. Afe kipa, afe beki, lazima ushindi upatikane. Asanteni sana wanazengo, asanteni sana wanazengo. Nami Mpoki Buyah Ikamina Mwandagasya. Wanasema Waswahili ya kwamba kwapa halina kidonda lakini linatoa harufu. Kwapa halina kidonda lakini linatoa harufu. Basi ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele katika Mungu. Asanteni sana.